Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Huu uendelee wa kutoa vimiminika hivi vyenye dawa ya kuua wadudu na virusi ambazo unatumia kupaka kwenye mkono. Utaratibu huu uendelee. Na kwa ofisi zote za Chama cha Mapinduzi tayari maelekezo yamekwisha kutolewa. Wote wanaofika kupata huduma katika ofisi za Chama cha Mapinduzi, hasa zile za taifa pamoja na za mikoa na kule wilayani, basi tujitahidi utaratibu huu uzingatiwe, tuendelee kulinda na kuokoa maisha ya Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna namna ya kutumia. Sasa sisi chama si jukumu letu kuwaelekeza namna ya kutumia, wako watu ambao wamebobea, lakini kwa sababu na mimi nimekuja nayo hapa, si vibaya nikawaambia kama ndio hii unadhani unaweza ukabonyeza namna hii? Hapana, umeshashika, akishika mwenzio umeshamwambukiza, na mkono unaweza kupeleka kwenye nini? Kwenye uso. Kwa hiyo ukifika unafanya namna hii. Alafu unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi vizuri kabisa. Hapa uko vizuri, uko vizuri. Na Chama cha Mapinduzi kinaendelea kusisitiza afya ya Watanzania kwanza, afya ya wana CCM kwanza. Ndugu wanahabari, asanteni sana kwa kusikiliza. Ninakaribisha maswali. Kama hakuna swali, kuna swali, karibu. Ndio.
Hivyo vimiminika, tunasikitika hapo getini tumeingia ofisini kwako, hicho kimiminika hakipo, hicho ulichokizungumzia hapo. Lakini pia nitaka kufahamu kwa upande wa ziara za wabunge, tunaona kuna baadhi ya wabunge wanaendelea majimboni na zenyewe zinasitishwa au kuna utaratibu gani?
Asante sana, nitakuwa nakwenda swali kwa swali. Kama nilivyosema, mkutano huu umekuwa wa mwanzo kabisa, na tunavyozungumza hapa vimiminika viko hapa, na ndio maana umeona mimi nimekuja na chupa hii ya mfano kuwaonesha ya kwamba Chama cha Mapinduzi tunamaanisha kwa hakika kuhusu afya ya wana CCM pamoja na afya ya Watanzania. Narudia tena, kwa wanachama wa CCM na viongozi wa CCM, viongozi wa CCM ndani ya CCM, viongozi wa CCM katika dola kwa maana ya wabunge wetu. Mikutano mikubwa sisi tumetoa rai isimame mpaka pale tutakapopewa maelekezo mengine ya serikali. Mikutano ya mbunge ni hadhara, watakuja watu wengi pale wanasikiliza mbunge. Katika mkusanyiko mkubwa watu watakuwa, hakuna pahala mtakuwa nakaa mita moja mpaka mwingine, hakuna utaratibu kama huo. Kwa hiyo naendelea kusisitiza mikutano hii Chama cha Mapinduzi kinasisitiza isimame mpaka tutakapopokea maelekezo mengine, kama kweli tunawapenda Watanzania. Swali jingine, karibu.
Wakati Chama cha Mapinduzi naitwa Hamisi Mkotia na tokea Channel 10. Wakati Chama cha Mapinduzi kimetoa maelekezo na kupiga marufuku mikutano ya Chama cha Mapinduzi ya ndani ya chama na ile ya hadhara, lakini tayari kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Bwana Freeman MBOWE ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho na kiongozi wa upinzani bungeni ametoa taarifa kwamba chama chake kitafanya mikutano ya hadhara nchi nzima. Labda hili una maoni gani kuhusiana na kiongozi wa chama hiki cha siasa?
Asante sana. Mimi niseme tena, chama chetu ni chama kiongozi hapa Tanzania. Ni chama ambacho kinatakiwa kuonesha mfano wakati wote, na katika mambo ya msingi kama haya ni vibaya sana kufanya siasa. Na nimepata na bahati mbaya zaidi maelekezo ya serikali kwa maana ya kutoka kwa mkuu wa nchi, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli yalitolewa jana asubuhi. Lakini nafikiri bado baadaye kidogo habari kwa ndugu zetu Chama cha ndugu Mbowe na ye mwenyewe ndugu Bwana Mbowe akiwa mstari wa mbele anahamasisha watu kufanya mikutano ya hadhara. Hapa ndio Watanzania mpime nani anawapenda na nani anataka kuwatumia. Korona inaua na inaua haraka kweli, na ukiipata ni rahisi mno kuambukiza mwingine, na eneo moja rahisi mno kuambukizana ni kwenye mikusanyiko. Chama cha Mapinduzi kinasema hata sisi tunapenda kufanya mikutano, imekuwa uhai mkubwa mikutano yetu ya ndani na mikutano yetu ya nje, kwa maana ya wawakilishi wa CCM na wabunge wa CCM na madiwani wa CCM. Hatutaki kufanya siasa katikati ya hatari inayolikabili taifa. Lakini kwa sababu Bwana Mbowe maslahi yake si hayo, ndio sasa yeye anaelekeza watu waendelee kufanya mikutano. Mimi nafikiri jambo la Mbowe, mimi pia nitoe rai kwa wanachama wa chama cha Bwana Mbowe, wathamini uhai wao kwanza kabla ya kutekeleza maelekezo ya mwenyekiti wao Bwana Mbowe, kwa sababu tiketi rahisi ya kufa itakuwa ni kwenye mikutano ya hadhara, kwa sababu kuna mkusanyiko mkubwa, na hili jambo si la mzaha. Sisi tuna urafiki na chama cha kikomunisti ya watu wa China, tuna mawasiliano ya karibu sana, na utakumbuka sisi tulikuwa watu wa mwanzo ambao pia tulionesha kusimama na watu wa China ambako jambo hili awali lilianzia. Kule ni marufuku kufanya mikusanyiko, marufuku. Tena kule marufuku inakwenda mbali zaidi. Kama huna ulazima wa kusafiri, kaa ndani mwako. Hapa tumesema kwa kweli tuendelee kujitafutia riziki, lakini tufanye kwa uangalifu kwa kadri ya maelekezo ya serikali. Anayewaambia watu saa hizi wafanye mikutano ya hadhara, iwe jua iwe mvua, sidhani kama anathamini uhai wa Watanzania hawa ambao ni wa vyama vyote. Nitoe rai tena kwa wanachama wa chama cha Bwana Mbowe kuthamini uhai kwanza. Swali la mwisho ndugu.
Yeah, comrade, naitwa William Shichambo, niko gazeti la Uhuru. Tangu tumepata hizi taarifa kumekuwa na some kind of panic kwenye mitandao ya kijamii na masuala kama haya, na kupitia ile formula ya demand and supply, kuna baadhi ya wafanyabiashara wameshaongeza gharama ya sanitizers na vile vitu vya mkono. Sasa isije ikafikia hatua ambayo Mtanzania wa kawaida akashindwa kununua ili kujikinga. Kauli ya chama kwa wafanyabiashara na kwa serikali ikoje?
Chama cha Mapinduzi tena kinaendelea kusisitiza ni dhambi kubwa kutumia shida ya watu kujinufaisha kwa hila. Nataka ifahamike, ni dhambi kubwa kutumia changamoto kubwa kama hii ya kitaifa kutengeneza faida kwa hila. Na kwa maana hiyo basi, chama tayari kimekwisha kuelekeza serikali, Wizara ya Afya pamoja na Medical Stores Department, taasisi yetu yenye dhamana ya kusambaza dawa, na tunasisitiza MSD pale ambapo wafanyabiashara wasio na utu watageuza vimiminika hivi vya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kuwa salama kwa maana ya kusafishia mikono yetu vinaadimika, basi MSD, taasisi ya umma nzuri na iliyobobea katika ununuzi na usambazaji wa dawa, tayari nafahamu MSD inatoa vimiminika hivi, na kule ambako mtakwenda mtakosa, basi kwenye MSD vinapatikana kwa bei ile ile, tena chini kidogo ya Ambavyo imekuwa ikiuzwa katika maduka mengine ya kibiashara. Na hayo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, na tunapenda kuwapongeza hata hadi sasa. Kwa kweli MSD wamejitahidi sana, wasibweteke, waendeleze kazi hiyo nzuri sana. Ndugu wanahabari, asanteni sana, na Mungu wa mbinguni awabariki sana, akatunusuru na tatizo hili kubwa. Asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.